Katika kaunti ya Murang'a wamekashifu vikali baadhi ya viwanda vya maparachichi vinavyodaiwa kutupa taka kwenye mashamba yaliyo wazi katika kijiji cha Kibuu, Ng'araria, eneo bunge la Kandara. Wamesema kuwa hatua hiyo imeweka wakazi katika hatari kubwa ya kuambukizwa maradhi kutokana na uvundo. Sasa wakiitaka mamlaka ya kitaifa ya mazingira NEMA kuhakikisha viwanda vinazingatia sheria za kutupa taka. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa zaidi.
Wakazi wa vijiji vya Kifuu na Ng'araria katika eneo bunge la Kandara wanalalamikia uvundo wa taka zinazotupwa katika kijiji hiki na kampuni za maparachichi, hali inayowaacha katika hatari ya kuambukizwa maradhi. Taka hizi zinazotupwa kwenye ardhi iliyo wazi zinadaiwa kuacha wakazi hususan watoto katika hatari kubwa ya kufariki kwa kuwa wengi hulazimika kupitia maeneo hayo ambayo hayajazungushiwa uzio wala kuwekewa alama za tahadhari.
Lazima wafanye public participation kwenye wanasikia kuna hiyo shida, ndio waongee na wananchi, wajue malalamiko ya wananchi ni gani, wakiwa na hao watu wote ambao wako na processing factories, ndio tujue hii waste itakuwa disposed kwa njia gani.
Wakati wa kikao cha hadhara kilichofanyika eneo hilo, viongozi wamewataka maafisa wa mamlaka ya kitaifa ya mazingira NEMA kuchunguza kwa haraka hali hiyo na kuhakikisha viwanda vya maparachichi vinazingatia sheria za kutupa taka na kufuta leseni za kampuni zitakazokaidi kanuni zilizowekwa.
Kuna kiwanda kina harufu chafu inawaharibia hewa, na kwanza nitaongea na watu wa NEMA wakuje hapa kuthibitisha kwamba ama ni sawa kuletea wananchi uchafu kwa vijiji zao. Kama si sawa, watafute kwa kupeleka uchafu wao. Hiyo maneno mimi mwenyewe ni mimi nitaele.
Lazima tukue na first aid, tusiumize wananchi. Lakini tu hao watu wa NEMA na mkubwa wao ni Catherine, wanapeana tu certificate kiholela.
Maafisa wa utawala wa eneo la Murang'a Kusini wakiongozwa na naibu kamishna wamesema tayari wameanza mazungumzo na kampuni husika, wakiahidi kufuatilia suala hili hadi suluhu la kudumu lipatikane ili kuhakikisha maisha ya wakazi wa Kandara yako salama.
Niliwaomba tushirikiane na niliita wale watu ya avocado na nafikiri wamebadilisha vile walikuwa kimwaga, sasa wanamwaga mzuri na wanamwaga dawa.
Hali hii imezua maswali mazito kuhusu jinsi viwanda vinavyosimamiwa na iwapo masharti ya mazingira yanafuatiliwa. Robert Gakure, TV47, Murang'a.